64, hongera kwa ushindi kwanza.
Mimi nilitarajia.
Hiki kilichotokea umetarajia?
Nashukuru kilichotokea nilitarajia, na jana nilisema katika Faidika na GB 64 kwamba kesho tunarudi na pointi 3. Yaani hakuna cha ziada, lazima turudi na pointi 3. Kwa sababu kwanza tuna experience kubwa ya kucheza na timu za ukanda wa kaskazini. Yaani hakuna hata timu moja ukanda wa unafu unaamua kucheza na Simba. Sasa kama nilikuwa nimekwenda na National nyumbani kwao, mashabiki 100,000 wako uwanjani, alafu tunaenda tunapata sare na National.
Mashabiki wakiwemo uwanjani.
Tunakwenda na Wydad Mohamed wa tano robo finali ya klabu bingwa. Hapa tumeshinda 1-0, tunakwenda nyumbani kwao. Uwanja uligeuka msikiti, Waarabu walishangilia dakika 10. Dakika 80 zilizobaki ni dua tupu. Misahafu ilitolewa, Biblia zilitolewa, maagano ya kale yalitolewa, kila mtu anaomba dua lake. Aliacha nywele wazi, aliificha, alifunga hijabu ili waweze kuomba dua, Mungu awatakabarie dua lao. Wakashinda kigoli kimoja, wakatutoa kwa mikwaju ya penalti. Wydad huyo huyo tunakuja tunakutana naye tena wao, umeelewa? Na mashabiki full house wanatufunga goli moja dakika ya 94. Umeelewa bwana? Simba hii ya Robertinho. Sasa wewe leo rafiki yangu mimi unaenda kuniambia habari ya SS Fraction bila mashabiki wala watufunge sisi.
Tena bila mashabiki.
Na niliwaambia yule Ateba amebeba DNA 3. Kabeba DNA za Messi, Ballon d'Or 9, kabeba DNA za nani? Za Cristiano Ronaldo 5, si 6, na vile vile amebeba jina la babu yake Christian Ateba mwenyewe ambaye alikuwa ni namba 9 wa timu ya taifa nani? Ya Kameruni miaka 60 huko. Umeona ule mpira alivyouchukua huyo. Kuna mchezaji Tanzania anaweza akauchukua mpira namba 9 gani? Anaweza akauchukua mpira vile.
Piga mtu kanzu, toa assist.
Piga mtu kanzu hapo, anamwachia mtoto, anamwachia assist. Afu dogo alikuwa anampiga jana, nilizungumza hapo. Huyu dogo asipigiwe kelele.
Jincha Zaua.
Wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Umeona leo Jicha Zao alichokifanya? Ametupeleka robo finali. Kama alichokuwa anakifanya Chama anatupeleka robo.
Oya mwanangu.
Jincha Zao amekuja kufanya mara mbili yake tena yeye ugenini. Chama alikuwa anatupeleka wapi?
Mimi nikupatia buku mbili rafiki yangu.
Taifa. Yeye ametupeleka robo finali ugenini.
Kumbe nikasahau nimebeba hela rafiki yangu, nimebeba hela.
Umeelewa? Umeona ile mashine ile mtoto kaipoza kwanza na kifuani.
Yaani nimekuja na buku mbili. Sasa najua pale ninapitwa na dogo.
Yaani ndio maana kifua kinaitwa deep freezer huyu.
Hapa jelo ye dogo jelo mimi nishafika nyumbani.
Yaani kimepozwa ile kitu kimedondoka chini hapo.
Bado tutatembea. Pole baba.
Piga mashine moja ya hatari sana kipa ule Mwarabu chale.
Yaani hii wiki yote.
Kapeleka furaha Msimbazi.
Kapeleka Fla Msimbazi. Afu leo unakaa unamuimba tena. Simba hakuna mchezaji mbovu, hakuna mchezaji mbaya. Umeelewa?
Aliyoko nje chuma, ndani chuma.
Aliyekuwepo nje chuma, aliyekuwepo ndani chuma. Umeelewa?
Shughuli ni shughuli aliyempanzua na.
Shughuli umeona shughuli ya Mpanzu ile? Niliwaambia tulieni.
Mechi ya kwanza nimwambia na baba.
Umeelewa bwana? Yule ndo Mpanzu sasa. Yaani hana tofauti kabisa na Philip Foden. Ni vile vile. Anatokea upande wa kushoto anaingia kulia. Anawachambua na umeona yule mtoto alivyotaka kujifunga yeye.
Pamoja hivi.
Na pale bado yani hajafika hata 30%, na mwalimu alipojua alisema siwezi nikampa dakika 90 Mpanzu. Bado hajaingia katika nini? Katika mifumo yangu. Kwa bado nampika Mpanzu. Mpanzu mtamuona, Mpanzu ndo yule ashaanza kufanya nini? Ashaanza kuiva. Tuliwaambia bosi amechana pochi, ameleta nini? Ameleta chuma bilioni 2 ile. Umeelewa bwana? Bilioni 2 ile. Sasa unafikiri atakuwa mchezaji wa kawaida kawaida, afu umri mdogo. Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi. Niliwaambia wana Simba kunyweni mtoli, nyama mtazikutani chini. Sisi tunatengeneza timu ya kucheza fainali na tutacheza fainali msimu huu.
Niambie thamani ya Yusuf Kagoma. Niona shughuli yake leo.
Hapo kuna watu walikuwa eti wanasema walikuwa wanamtaka Yusuf Kagoma kwa milioni 30. Sio na hatari. Sasa ile mechi tu peke yake ina thamani ya shilingi ngapi? Yaani ile ndio maana niliwaambia Tanzania pure defensive midfielder ni Yusuf Kagoma. Ukimwona Deborah Fernandez anakaa nje, huyo mchezaji sio wa kawaida. Ukimwona Augustine Okejepha anakaa nje, Kagoma anaanza. Huyo Kagoma sio mchezo. Unaona Kagoma hiyo? Timu ya taifa sasa ile ndo namba 6, pure defensive midfielder. Anakanyaga, anapiga pasi ndefu, anapiga pasi fupi na ana uwezo wa kufanya kitu chochote akiwa uwanjani. Na udambu yupo vile vile. Sasa watu wamekaa wanapiga piga kelele tu. Yaani wewe yule eti umnunue kwa milioni 30, yule unaweza kumnunua kwa milioni 30.
Thamani yake na kiasi gani?
Milioni 30 mechi ya leo tu hapa. Ile thamani ya mpira aliocheza Kagoma, yani thamani ya zaidi milioni 200 au 300.
Mechi moja hiyo.
Mechi moja tu.
Milioni 200.
200 na upumbavu. Sasa unafikiri zile pointi 3, Simba ameenda robo final unapata shilingi ngapi? Clean sheet ya nani? Maana yake unapozungumzia defensive midfielder, maana yake yule ndio CEO wa timu. Yaani ana connect mashambulizi na ana connect mabeki, anawalinda mabeki katika kufanya nini? Kuzuia. Ametoka na clean sheet. Karudisha clean sheet na El Hilal Tripoli kama unakumbuka. Na amerudisha clean sheet na nani?
Na SS Fraction. Na wale wanaoongea kwamba eti timu ndogo, wale wamepotea upepo tu mwakataa.
Kuna watu wanasema hivyo bwana.
Wale ndo mabingwa wa kihistoria, yani kama hawajui sasa. Wale ndo mabingwa wa kihistoria, wale wamechukua kombe la shirikisho mara tatu.
Sio vibonde hawa.
Sio vibondo. Na kwenye ligi yao wale wanashika nafasi ya tatu mpaka sasa hivi. Ligi ya Tunisia ligi namba ngapi barani Afrika? Ligi namba 2 sasa hivi barani Afrika. Kwa sisi tumecheza na timu kubwa. Umeelewa?
Lakini ana pointi 0 jibu mbili.
Umeelewa? Ana pointi 0, upepo tu umempitia. Kwani Yanga si alikuwa na pointi 1 mpaka jana? Alikuwa na pointi ngapi? Si pointi 1 ndo kampiga TP Mzembe yule pale. Wale Mazembe unaojua mimi, Simba ilikuwa inacheza na Mazembe. Umeelewa? Simba imecheza na Mazembe na tayari Ibenge kashachezea goli moja huko. Kwa hiyo furaha jana wameshinda, lakini walikuwa hawana furaha. Kwa nini hawana furaha? Kwanza wanasikilizia matokeo ya nani? Yaani wana Yanga wamelala vibaya sana jana. Walikuwa wanasikilizia matokeo ya Simba. Simba afungwe ndio furaha yao ikamilike. Alafu wanasikilizia matokeo ya Al Hilal Tripoli na nani? Walikuwa wanajua anacheza jana, kumbe ambao wameahirisha mechi, walikuwa wanasubiri matokeo yao kwanza. Wameona matokeo ya Yanga ndio mechi imechezwa leo. Ndio kitu cha ajabu, yani ndio ujue kwamba wakubwa ni wakubwa. Umeelewa? Kwanza wamesubiria matokeo ya Yanga acheze. Kamaliza ndio wakubwa leo wameingia wanafanya nini? Wanacheza, lakini kisheria walitakiwa wacheze jana saa 4 usiku. Mechi ikawa postponed, wakaweka leo. Leo mpaka sasa hivi tayari El Hilal Trip nani El Hilal Omdurman anaongozwa goli 1-0. Kwa hiyo Yanga bye bye. Kwa hiyo El Hilal Tripoli, El Hilal Omdurman atakuwa na 9, huyu mwamba atakuwa na 7. Yanga ana shughuli. Ndio maana nikawaambia jana nilipokuwa nawaambia kwamba wewe unakoga, unavalishwa nguo za sikukuu, alafu kwenye mtoko wa sikukuu uendi, unaambiwa kaa barazani. Ndio Yanga alichofanya. Yaani kakogeshwa, kapaka mafuta, kavishwa nguo za sikukuu, afu kaambiwa kaa pale, kashibishwa pilau, kavimbiwa, kakaa barazani. Umeelewa? Watoto wao wenzio wanakwenda wapi? Wanakwenda sikukuu, yeye kakaa hana mwendo. Kwa hiyo Yanga mwendo hana. Kwa hiyo Yanga ni sawa sawa na mtoto aliyevalishwa nguo za sikukuu afu kakaa nyumbani.
Bwana walimbeza kocha Fabio wakati anaingia. Sema hajawahi kufundisha timu kubwa kwa head coach.
Kwani mimi nilikwambia tatizo hawaingii kwenye database. Unapompata mwalimu, sisi watu wa Simba na watu wa mpira huwa tunawafuatilia wachezaji na tunawafuatilia nani? Umeelewa? Tunawafuatilia nani? Tunawafuatilia walimu wetu. Si umeelewa? Tunafuatilia wachezaji na tunafuatilia wachezaji wetu. Mwalimu Fadilu mimi nilimfuatilia. Mwalimu Fadilu, Simba inapigwa 3-0 hapa na Raja Casablanca. Fadlu Davids ni mwalimu msaidizi, yupo kwenye benchi la ufundi. Neno Raja Casablanca. Anatoka hapo Orlando inacheza fainali kombe la shirikisho. Umeelewa? Nusu fainali wanacheza na El Hilal Tripoli. Umeelewa? Ule mwaka ambao biashara alifanya nini? Alimfunga hapa El Hilal Tripoli 2-0.
Yeah. Akashinda kusafiri.
Ule akashindwa kusafiri. El Hilal Tripoli akaenda mpaka nusu fainali akakutana na Orlando. Pale pale nyumbani kwake El Hilal Tripoli anapigwa 2. Kocha ni Fadlu Davids ndo alikuwa mwalimu msaidizi. Na ndo alikuwa anasimama mwalimu na alikuwa na kadi nyekundu. Kwa Fadlu Davids ndo kasimamia ile mechi akashinda 2-0. Kurudi nyumbani wakafungua 1-0 wakaenda wao kwa goli la ugenini 1. Si umeelewa? Akaenda finali ndo akaenda kufanya nini? Wakaenda kutolewa na nani? Umeelewa bwana? Kwa hiyo si nani, yani Simba ina viongozi wake wana jicho la tatu, wanapochukua mwalimu wanachukua mwalimu ambaye mwenye uwezo mkubwa. Sasa wewe ulitarajia kwamba ile tap tunamtoa nani? Ametoka nani? Katoka Mpanzu, afu unamjua aliingia. Anatoka Mpanzu anaingia Karabu Show. Anaenda kuchezesha mabeki wangapi? Watatu. Kapombe, Chabalala, mabeki wangapi? Watano. Kagoma kashuka chini, afu Deborah Fernandez anaingia anashuka tena chini. Umeelewa? Tukawa na viungo wakabaji watatu, yani Fabrice Ngoma, Deborah Fernandez afu Kagoma. Wewe unapita wapi wewe? Hapo unataka upige kelele na huyu mwalimu. Huyu mwalimu cha mchezo.
Hivi kipindi ambapo alikuwa anasajiliwa Charles Ahoua, anaondoka Chama anaingia Charles Ahoua.
Umeelewa?
Maneno alianza kusema kwamba Charles Ahoua hatakuja kufikisha kile kitu ambacho Chama alikifanya ndani ya wekundu wa Msimbazi. Chama leo Ahoua anafanikiwa leo kufunga bao ambalo linampa ushindi Simba na kuweka kinara katika kundi lao. Labda zungumza na wale ambao watu ambao walikuwa wana mashaka na Charles Ahoua baada ya kuondoka kwa Mwamba Lusaka Clatous Chama.
Unajua watu wanachokiangalia sasa hivi wanaangalia udambu. Wachezaji wote waliokulia kwenye academy wenye umri mdogo kwa mpira wa sasa, modern football now. We're going to play with three things. First of all, we're going to play with what? With what? With commitment. Ndio kitu cha kwanza. First of all ni commitment.
Mchezaji anatakiwa ajitume, autumie mwili wake, physical battle. Si umeelewa? Kitu cha pili, time. We going to play with time. At what time we defense? At what time do we what? Attack at what time? Si umeelewa? Kitu cha tatu, matumizi ya nafasi, chance. Umeelewa? At what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? Wapinzani wako wasitumie nafasi. Hata hapa ndo unampata pure defensive midfielder sasa. Umeelewa? Hapo at what time do you create a chance and use a chance? Huu ndo mpira wa sasa. Mpira wa sasa umuhitaji Mbappe. Mpira wa sasa umuhitaji Neymar. Mpira wa sasa uhitaji Dalis, mpira wa sasa uhitaji Tobo. Mpira wa sasa ni direct. Kwa hiyo yule mtoto anacheza mpira wa kufundishwa, anafuata maelekezo ya mwalimu. Yule sasa anayesubiria matobo, anayesubiria kanzu, atatusubiri sana. Sisi tunachoangalia point tatu, tunaangalia tunapataje matokeo. Ndio Jinchazi au anachocheza. Yeye anafuata maelekezo ya mwalimu, nipe kitu. Kwa hiyo you going to pay something. Sawa? Eh? Umeelewa? He take a techniques from head coach and he going to use it. Sio afanye individual skills. Individual skills hazina issue. Umeelewa? Anachoangalia yeye anapataje, timu inapataje matokeo. Alafu baadaye ndo anajiangalia yeye. Kwa hiyo kwanza anaangalia timu. Alafu ndio nini? Ndio yeye. Sasa wewe unayetaka ajiangalie yeye. Yaani kama vile Chama vile Tobo sijui nini, piga hivi, piga udambu kidogo sijui nini, sijui kitu gani. Hiyo habari hiyo hiyo zamani. Simba hatutengeneze wachezaji, Simba tunatengeneza timu.